Tuongelee kuhusiana na franga za Kongo hizi zinashuka. Tutaongelea vitu vitatu kuhusiana na franga ya Kongo zinashuka, kuhusiana na nchi jirani ya Burundi, kuhusiana na vile naongea saa hizi, na tutaongelea kuhusiana na Jean Pierre Bemba kufika mjini Goma kwenda kufanya ile makoro hivyo na M23 na kusema gisi Kabila alipokelewa na alilindiwa usalama wake Bukavu na jeshi ya Rwanda. Hivi ndio vitu vitatu vitaongelea, na tunaanza kwa juu ya franga. Franga to inashuka sana Mkongo. To inashuka sana Mkongo. Size ya dolari inakuwa mu 2100 francs, 2140 francs. 2140 francs ni franga hiyo inakuwa ni 1 dollar. Inashuka maana 10 dolari unakuwa unapata 21,400 francs. Tunatoka ku 30,000 tukaingia ku 29,000, tukaingia ku 28,000, tunaingia ku 27, tukaingia ku 26, 25, leo tunakuwa ku 21,000. Mie kivyangu mimi nafurahia gisi to inashuka. Kivyangu nafurahia sana gisi to inashuka. Sijui kama wewe naona unafurahia juu mkadre ya to kupanda ilikuwa natuonesha masharge ya kusema hatuna uwezo tena mwinchi yetu. Lakini sasa gisi to inashuka, mimi naona ni moya ya kutupatia nguvu na ni moya ya kutuonesha roho ya mzuri ya kuonesha to gisi inashuka. Ni kitu kimoja kia nguvu na ni kitu kenye mimi naweza pongeza hata Banque Centrale du Congo kwa venye nafanya kwa hii kushusha to mpaka mu 2100 francs. Mimi ningependa hata to ishuke mpaka mu 15,000. 10 dollars ikuwe mu 15,000 francs. Pale ndio ningeona kabisa wanatufanyia vitu ya maana sana. 10 dollars kushuka mpaka mu 15,000 francs ni kitu kimoja kenye bangifanya, kingua kitu kimoja kia maana sana tena sana. Juu mimi sikuwa naelewa. Aye franga yetu kwa 30,000 francs, 10 dollars kwa 30,000 francs. Orke wengine zamani tulikuwa mu 10 dollars ilikuwa mu 14,000. Tukatoka mu 14,000 tukaingia mu 16,000, tukatoka mu 16,000 tukaingia mu 18,000, tukaishia pale pale mu 18,000. Lakini sasa president Felix Tshisekedi aliingia, to ilikuwa inaenda napanda tu, inaenda napanda tu, inaenda napanda tu, kwa nayo kwa nini to inaenda napanda. Mimi kile kitu kenye balifanya kushusha to ni kitu kenye mimi naweza support na naweza nikakifurahia, naweza nikasema ile kitu kimoja vraiment pays mlifanya kitu kia maana sana na mlitufunza ama mlituonyesha kitu kimoja kia raha na kitu kia kutufanya tukue tujisikie raha mu pays yetu na tujisikie fier ya pays yetu. Mushushe to ishuke mpaka ku 15,000 francs, inaanza kuwa bien sana. Wale biko na madolari wakome. Wale biko na madolari wakome tena wakome sana. Sisi tuko mafra Kongoli. Tuko tu Mkongo, tuko tu mu Amerika ama wapi. Ni kitu kenye mimi nasikia raha sana. Acha tuongelee kwa juu ya habari ya wakimbizi walikimbilia Burundi, nchi jirani. Tuachane kwanza na matope ni vya kwetu. Tuongelee kwa juu ya wakimbizi walikimbilia nchi jirani ya Burundi, wakimbizi kutoka Kongo, Uvira na wakimbizi kutoka Bukavu, kutoka Goma, bale balitoka Mabaraka, balikimbilia Maburundi. Ni batu banateseka sana, banateseka vraiment, biko na hali moya mubaya na hali yenye hata wewe hauwezi ipenda, hata wewe hauwezi ifurahia kwa hali yenye wenzako biko napitia, wenzako ba Kongole biko napitia Burundi. Mais piko ma audio ilitumiwa na piko ma bitu ilitumiwa ni kwa jua kusema bakimbizi benye biko mu Burundi bapate kujiangalia na bapate kujiangalia, bapate kujiconseiller piko bakimbizi biko napenda batoke Burundi na baingie mu Congo par force, par fraude, bajifofile kwa juu ya kuangalia sisi bataingia mu Congo. Bana balomba ke bale bakimbizi baachane na ile tabia, baachane na ile hali ya kupenda kujifofile kuingia mu Congo. Ni kitu kenye biko ajitafutia bo peke madhara, biko ajitafutia madhara sana tena sana, kwa juu mnayo Selux tu unayua nchi ya wenzetu ya Burundi, parti inakuwa na pouvoir ya mingi sana kushinda venye viko ku madaraka, na ni secrétaire wa parti ndio alisema, secrétaire wa parti ya CNDD FDD nyuma alisema, na vile vile ni colonel mu Burundi aliongea ke piko baadhi ya watu biko navuka kurusizi, wanavuka kula Tanganyika mabusiku, piko wengine biko navukia Manyamoma kule ku ngambo ya Sange, na piko wengine biko navukia mangambo ya Kiliba, Vugizo hapa Kiliba. Ni kitu kenye sio mubaya kwa juko nalilia kwenda kwenu, unaona kama banakutesa mu Burundi, Lakini jini parke ni mubaya juu ukibaniwa abata konte kama uko mkongomani kwa juu mko na urafiki Burundi na Kongo biko na urafiki, asiba tasamee banasema ah, tuko tu warafiki vipite vile. Hapana, uyo utasibiri action, abataangalia Murundi, abataangalia mkongomani. Bakikukuta Murundi njo kwavusha bakongomani banakubeba, bakikukuta kwa mkongomani njo kwavusha wenzako bakongomani banakubeba. Juu ya nini? Pale bana contain fraud, bana contain fraud vraiment pale tujirekebishe sana. Naongelea sana hii point juu ni point yenye inanigusa mie, inagusa wenzetu biko Burundi, inagusa watu wa mingi sana benye biko nje, bale watu biko na tia banzabo mu ideologie, muvuke tu mukuye muyue kama pays ama territoire ya Uvira inabaniwa na baasi ya M23, na bale baasi ya M23 biko na kanongo na watu ya Burundi. Sasa abatapenda baone vile mtu atakushtaki anakufunga vile anakubeba, maana anakusheta ke uko M23, abutabisha utaenda juu ya nini? Kama mnakumbuka pale nyamani niliwahi kusema kwa juu ya watu balibaniwaga, pastor wa CEPAC mwenye alibaniwaga na wakasema kama ni M23 wakamfunga, akaenda Mbimba ya Burundi. Na ndio maana ilituma tena banaongea hii neno, banasema ke abataangalia mkongomani, abataangalia Murundi. Banayua kama Barundi na Bakongomani sasa ni warafiki, Barundi na Bakongomani ni bandugu, lakini kama uko Burundi jikonte kwanza uko Murundi ile saa uko mwinchi yenu yenye ni ya barafiki yenu na muko bien sécurisé na muko bien gisi mtaishi. Chunga basi batoke, utarudia kwenu, ama chunga bamalize mamikataba yabo, utarudia kwenu Kongo kwenye uko nalilia kurudia na amani, hapana kwenda na jifraude muma mai. Ukie kufia mwa ile mai ama ukie uzame wa ile mai, utaambia nini watu? Ama biboko vikubane murusizi, utaambia nini watu? Abakukimbiza mu Burundi, ikala mu Burundi, utulie mu Burundi. Bakaongelea juu ya watu wenye bashaka panga manyumba Burundi, balipanga manyumba depuis zamani bila hata vyatokea. Banalomba ke bale batu balipanga manyumba mu Burundi abana besoin ma CEPGL juu hakuna nafasi kwenye batagongesha sai. Lakini banakulomba sana, banakulomba sana wewe mtu mwenye ulipanga nyumba Burundi. Banakuomba sana mtu mwenye ulipanga nyumba Burundi. Nani wako akwe anakujua. Njoo bana basemaga banani ba nyumba kumi bako banakujua. Deux, ukuwe na ile cahier de ménage. Na trois, kama uko na CEPGL yako bakuwe na ile logo yako ya mwisho yenye uliingililiaka mu Burundi, bayue uliingiaga le 40e na walifikaga mu Burundi wakati gani. Ile ndio kitu kenye wanalomba mkongomani mwenye alipangaka nyumba zamani mu Burundi. Lakini mkongomani mwenye aliingia mu Burundi mwenye wakati ya fujo, ayo tutakutana naye mkambi. Bakazungumzia juu ya watu wenye biko navusha manini makaribira, banasha karibira Kongo kwa nguvu, wanavivusha mumai, banaizileta, banaleta mamafuta Barundi biko napenda kutoka mu Kongo mu Burundi banaenda churuza mu Kongo mukifraude, banarudia mabusiku. Banasema haiko mubaya huko tafuta riski yako, lakini uyo kibaniwa. Sasa nilisema mwanzo, uyo kibaniwa bata konte kama uko Murundi ama bata konte kama uko Mkongomani. Nani sheria itababeba mobote bawili. Juu ya nini? Basha bakataza sana ampendi kusikia. Bana bakataza sana ampendi kusikia. Saizi inchi ziko fasi ya mubaya, mchunge kwanza pamalize mavitu vyabo, bikiisha mtakuwa na ile uhuru ya kwenda churuza. Juu depuis zamani mlikuwa na uhuru ya kutoka Burundi mnaenda churuza Kongo, ya kutoka Kongo mnaenda churuza Burundi, ya kutoka Burundi mnaenda kula maisha yenu mazuri Kongo, ya kutoka Kongo mnaenda kula maisha yenu Burundi mazuri. Sasa usitaki kufofile na kesho utakie jingiza maprobleme yenye wewe peke utakia shindwa kujitosha mwewe. Bali insiste sana juu ya hiyo hali na bali insiste sana juu ya hiyo na bakasema ke bakikubana vraiment batasamba nawe. Unaenda direct ni ambassade iseme sasa nini? Unaenda direct mpaka Mbimba. Tuongee juu ya Chef Jean-Pierre Bemba alisema atakuwa Goma. President alikuwa anamwalika Goma kusema kwa juu ya hii réunion wanasema itakuwa Goma, lakini balitumana balidege Jean-Pierre Bemba na pa tuangalie kugisi ya nani ya yeye kufika pale Goma patakuwa nini itafanyika, na kuangalia gisi ya kusinye juu ya kuangalia hii mafuyo gisi itaisha na hii mavitu ya kumaliza maliza watu mu makartier gisi vitaisha. Na tusichoki kama Lambert Mende aliongelea juu ya usalama wa Joseph Kabila kuingia Bukavu, ke watu balimchungaka Joseph Kabila ni ba pays voisin, pays ya grand père babu, tunaweza tushaelewa pays ndio ilikuwa na muangalia garde yake yote ya nani ya sécurité ilikuwa ni ya pays voisin. Alifika Bukavu, alifika Goma, alitembea na alikuwa na sécurité ya pays voisin. Batu bakajiuliza ki mtu kwa tafuta kwa tulombea shi amani hayo utaanza kuwa na pays voisin njo ikifanya sécurité yako. Ni kitu kimoja kenye Kilikuwa étonné na kila mtu aliwaza vya mingi, ni juu ya nini vilifika vile, ni juu ya nini piko hivi, ni juu ya nini piko hivi. Mais au juste que tushaelewa na tushakuwa déjà watu wakubwa, na waza kila mtu mwanafataka hizi ujua iko tena moins de 18 ans, ni mwenye asha surpasser 18 ans, na anapasha kujifunza vitu vya mingi kupitia na maneno ya mkubwa nani Lambert Mende Omalanga benye alisema bilikuwa emo funzo na bilikuwa emo mabitu bimwe benye bilieleweka, hata kama tulimtukana kwa réseaux sociaux, lakini ni vitu vya bilieleweka na bilitage bamoya benye bahusika benye biko mwa hiyo hali. Lakini kujua Jean Pierre Bemba ifo tuangalie mzuri hii usalama yake kuingia Goma. Wewe peke mwana kama Goma ni territoire yenye iko na wa rebelle, na labda anaweza fika mule akabadilisha kichwa ama wakamumaliza kichwa yake. Nafika mwisho.